She's crazy. I really pity her.
Na sasa naileta hatua ya 8 mbele yako, ikiwa ni baada ya kumaliza kuitazama hatua ya 7.
Just so that it would come.
Inaitwa The Poor Heiress.
Crazy? What? What now? Tell him the truth!
Stop her!
Balaa bado lipo katika sehemu hii.
Charles, know what she's talking about?
Charles, Mimi sasa nachokizungumza nini ukichaa? Katoroka milembe huyu.
She's just making up stories.
Charles, naomba tumeke story yetu mimi na wewe.
She's just pretending. I am your real wife.
Mimi ni mke wako wa kweli, Charles.
I didn't know. And you have no idea of what she's doing. She's making up stories. Charles, don't you ever believe in her.
Charles,
She is asylum.
naomba usimwamini huyu. Katoroka milembe huyu.
Crazy.
Kichaa.
Love you, Charles.
Charles, mimi bado nakupenda mme wangu.
We could still be together, am I right?
Nita tuwe pamoja tena, sawa eh?
There again, Charles.
Naomba tuwe pamoja tena, Charles.
Charles?
Charles?
I'm sorry, Diana.
Samahani Diana.
But why?
Lakini kwa nini?
Because your wedding was annulled.
Kwa sababu ina maana hujui.
And I am Charles' wife now.
Mimi ndio mke wa Charles sasa.
I am now with child. We are going to have a baby.
Na hivi karibuni anatakiwa kuwa na mtoto.
What?
Nini? Anasema hivi karibuni anatakiwa kupata mtoto.
What she said is true, Diana.
Aliposikia maneno hakika aliumia sana.
Here's the result, doctor.
Basi kule hospital Thomas kapelekwa.
Say this, ma'am, but the
Wamepiga x-ray katika ule mguu wa Thomas.
Your hopes up.
Aliumia wakati anaenda kule juu kumwokoa yule Grace, naye pia aliteleza tena ndo akaumia vibaya mno.
The incident.
Maamuzi ndo hayo Charles ameyatoa.
Charles.
Charles, twende. Hivi karibuni wanataka kupata mtoto. Charles.
Charles.
Charles. Maskini Diana.
Charles.
Charles. Hakika Catalina. Niacheni.
Me.
Mipango yake imekwenda vile anavyotaka yeye.
Charles.
Charles. Charles ana jinsi tena. Ndio hivyo.
Charles.
Yule ashakuwa kichaa na hana jipya tena. Acha watu wakale maisha bwana. Hakika unapoitazama hii picha, na imani ya kwamba unajifunza mengi sana. Kweli ubinadamu ni kazi.
Oh, I shouldn't have gone.
Mshenzi mkubwa wewe.
You should have stayed in the trash. You're worthless.
Mbona umesababisha mpaka wote wametokea?
Epa, please, that's enough.
Tafadhali mwache.
Mercy on the child. Don't
Usimfanye chochote huyo.
Father.
Baba.
You will pay for this.
Nitalipa hili.
You pay for all that you've done to me.
Sintakubali. Sintakubali kwa hili, lazima nilipe.
Charles!
Charles. Yaani hili hataweza kulivumilia. Atalipa. Hawezi kufanyiwa hivyo.
Father.
Huku maskini mtoto naye anazidi kufanyiwa vile na yule mama.
For it to happen.
Baba, kwa nini kimekutokea baba?
Know that, Grace. You didn't to happen.
Grace, sio wewe. Mimi najua nini ambacho kimenikuta. Hujafanya chochote wewe kibaya kwangu.
Are we going to survive?
Baba alikuwa akimpenda sana Grace.
Who will work for us to be able to eat now? I alone?
Sasa unataka nibaki peke yangu?
About this miserable child.
Eh?
Mother, I'm going to help you. I will do everything we can survive.
Baba, nitakusaidia katika kufanya lolote lile juu ya mguu wako.
Everything, Mother.
Tafadhali mama, usinifanye chochote kibaya.
You are not helping us.
Mwongo mkubwa, unaweza kusaidia kitu gani?
Useless! Stay away from us!
Lucy, toka hapa.
Mother, please.
Baba, mwache, usimfanye hivyo mtoto.
On the child.
That child is
Don't treat
Unajua kama ni mtoto huyo?
It was all her fault.
Yaani mzozo unafanyika huku ndani.
Please. That's
Na kuomba tafadhali mwache, usimfanye huyo mtoto kibaya. Hana makosa.
I just need to go. Sure.
Nahitaji kwenda kusaidia. Sawa. Ili ni gari ambalo ndani yake Alikuwepo bibie namzungumzia Diana akiwa anarudishwa kule Milembe, lakini pale pale anafanya ujanja, huyo anatimka. Hey, anakimbia huyo, afatwe. Wanamkimbiza Diana. Diana na mbio amekimbilia kunako ndani mwa msitu, atakuwa upande huo. Wanapotoka kumbe ndo alipo Diana.
Can you please put soup on the rice?
Put soup?
Basi katika kule mgahawa ambako aliko shangazi, aendelea kuhudumia.
You won't order a
You're very unkind. Let's go.
Ah, tuondoke.
Wait minute.
Hamna kitu kizuri hapa.
You ordered.
Hey, hii oda sana alipa nani?
Hey!
You haven't even started.
Wewe nani alipe?
You know what's wrong. You know why no one's
Hawa walikuwa wamefika hapa kula, lakini oda walioagiza kweli imeletwa, lakini sasa ndo hivyo.
Tell.
Wajinga wakubwa nyinyi.
Money to pay.
Mnajifanya mastadume, shindwa kwa hata kulipa pesa ya chakula mlichoagiza.
Losers eat here.
Maluza zenyewe. Diana amekuja kwa shangazi yake. Karudi nyumbani.
Well, if it couldn't get it.
Balaa lingine tena limekuja.
I don't have anywhere else.
Yaani sijui nisemeje shangazi. Sina pa kwenda.
Can I just stay here for a while with you?
Ninaomba nikae na wewe tena shangazi.
Here.
Ukae na mimi tena eh?
You left for 5 years and then what? Where's that arrogant husband of yours? You left me alone here.
Naomba uniache.
You found a wealthy man. And now what?
Unajua nini?
Left.
Ujiona kwamba umeweza ukaenda katika maisha ya ndoa.
He left. Found another woman.
Sasa amekushinda huko mwanamke, unakuja eti kusema uishi na mimi tena.
Even if you won't pay me.
Basi shangazi, mimi nitakaa hapa, nitafanya kazi zote lakini usinilipe.
Yes, I could stay in.
Ili mradi nikae hapa, usinilipe malipo yote yale, mimi nifanye tu kazi za hapa ili mradi nikae hapa.
What's that you
Aha. Kwa hiyo utafanya kazi hapa bila kulipwa, sio?
place where you could stay?
Shida yako ni ukato hapa, si ndio manake?
Services. Agreed? Yes. Here you
Sasa kazi yako ni kuhudumia wateja na kuosha vyombo kwa jikoni.
working.
Sawa?
Come on.
Haya, kazi imeanza.
Able to Diana.
Changamka. Shangazi hatari sana huyu.
Care of that.
Na hivyo bibi amesema kwamba atafanya kazi hata bila kulipwa ili mradi akae tu hapa nyumbani kwa shangazi.
Left.
Ndio kabisa.
Her brain is damaged. And we
Hii imeshakuwa damage tayari.
Remember,
Kumbuka,
you have to take care of Katarina.
watakiwa umwangalie sana Katarina
She's pregnant.
kwa sababu yeye ni mjamzito. Amwangalie sana Katarina kwa sababu yeye ni mjamzito.
So stupid. Move faster, like this.
Hivi karibuni anaweza kujifungua mtoto ambaye anaweza kuwa mrithi wa mali, kuongoza ukoo wa tajiri maarufu sana ambaye anaitwa Mr.
Beat you. Don't be slow. Now what?
George Wang. Huku anaokota mikaa.
She's only 8 months.
Can I carry her?
Sure, of course.
Oh, naweza nikabeba mwanao? Oh, haina shida. Wow.
Well, this is my eldest.
Oh, please don't cry. Your mother's right here, so don't you cry now.
Oh, honey.
Hawa ni watoto wa huyu mama aliyekuja katika huu mgahawa.
Oh,
Kwa hiyo Diana akambeba mtoto wa kike, kampenda sana.
Hey,
No.
Wewe acha kuzembea zembea.
lot of errands to do inside.
Nenda kwenda ndani, kuna kazi ya kufanya. Hampi nafasi hata kidogo. Grace.
Father!
Baba. Kaja na roba lake.
Father?
Baba?
What is it?
Hey, nini tena mwanangu?
Oh, how are you?
Nini hicho? Habari yako kwanza.
Somebody gave me free bread at the factory, Father.
Baba, nimeona nikuletee chochote baba kizuri ambacho ni imani ya kwamba kitakuwa kizuri sana kwako.
It's for you.
Hii ni kwa ajili yako baba. Karibu.
It is.
Thank you, Grace.
Asante Grace.
How's your work there?
Kazi imekwendaje huko?
Fine.
Ah, imekwenda vizuri baba.
Of course I can. Don't worry about me.
Ondoa hofu kuhusu mimi.
Important is that you have to recover.
Sasa mimi nitakava kila ambacho ulichokuwa nakifanya.
You don't have a child. In 5 years, you didn't even...
Miaka 5.
Huh?
Eh? Hebu niambie maisha yako alikuwa kwaje huko?
Husband of yours.
Kuhusu meo, mtoto.
You don't want to answer.
Najua huwezi kunijibu.
Know why?
Unajua kwa nini?
Maybe you're barren. That's why you don't have a baby.
Eti umejifanya na mtoto.
So what happened? Why haven't you...
Niambie nini kilichokukuta kwa mtoto?
I don't want to talk about it.
Ah, sitaki nizungumzie swala hili mama.
Okay.
Hataki azungumzie swala hili kwa shangazi.
You should always listen to your mother.
I will. I always will.
Basi baba
Go ahead and eat.
anakula kile ambacho ametoa na Grace.
Maybe you didn't take your child, huh?
Pengine
That's why you're...
umeona uwezi ukakaa na mtoto tena.
I wouldn't be surprised that you messed up everything again.
Ukaona unifanyie surprise kwa kunena kama mimi ni mshenzi, mjinga au
We're stupid. So that... Here.
That is enough, Aunt.
inatosha shangazi.
What? You...
Kivipi inatosha? Acha nikupe madongo yako wewe.
What? What are you so proud of? You don't have a husband. You don't even have a child. You don't have a family.
Angalia, ukajifanya una mume na mtoto. Shangazi, nakwambia inatosha.
Anything about my child. You don't know anything about my husband.
Wewe hujui chochote kile ambacho kimetoka kati ya mwanangu, wala hujui chochote kilichotokea kati ya mume wangu na mimi.
Oh, really? So what are you so proud of?
Kweli eh?
And why are you still here?
Hasa kwani uko hapa sasa?
Too much. But I'm the one feeding you. Come here.
Kuja hapo ufanye kazi. Kama unaona vipi, ondoka, sepa, fanya maisha yako huko.
There, get out!
Toka hapa sasa.
Out of here! Get out!
Unajifanya jeuri.
What now?
Toka hapa.
You're ungrateful.
Na sitaki nikuone.
Out of here.
Toka hapa, sitaki nikuone unafanya kazi kwangu hapa.
Need you here, Diana?
Diana, sitaki nikuone tena, ondoka.
Go look for another aunt.
Diana anafukuzwa. Nenda kule unakojua mwenyewe kuna maana kwako. Yaani kidogo tu amezozana kwa sababu shangazi anampa maneno makavu mazito ambayo anamsababisha Diana anaumia na kumjibu vibaya shangazi yake.
Your mother's calling you.
Oh, mamako anakuita.
Yes, I will.
She'll scold you again. Hurry.
Inabidi ufanye haraka. Nenda kamsikilize.
Go ahead now.
You take care.
Basi kuwa makini eh.
I'm coming.
Nakuja mama. Mama anamwita akaendelee kuokotokota kule kwenye madampo.
Slow. Move faster.
Sorry, Mother.
Mbona uko taratibu? Fanya haraka.
Charles?
Charles, simu kutoka baba yako.
It's your father.
Charles, uko na mke?
Yes, hello.
Ndio, hello.
Here to the office.
Na kwamba mara moja ofisini.
Problem there.
Just come here, okay?
Nakuhitaji sasa hivi, sawa?
Okay, I will.
Sawa baba, niko nje nakuja.
What was that?
Kwa nini kwani?
Go to the office.
But we just from our honeymoon.
Ananihitaji niende ofisini. Lakini tu katika honeymoon. Ah, inabidi nikamsikize baba.
Hurry.
Oya, nipeleke kwa baba. Ni katika uwanja wa ndege. Kuna mama mmoja ametua katika uwanja wa ndege. Huyu hapa. Yeye ni nani? Na amekuja hapa katika mji kwa sababu gani?
So now are you telling me?
Mimi sifahamu. Katika hatua inayokuja nadhani itakuwa ni nzuri zaidi.
Adopting me.
Tumjue kwamba huyu mama ni nani aliyetua pale katika uwanja wa ndege, na inaonekana kuwa ni mashuhuri sana. Yaani ni mtu ambaye ana vyake,
Just leave.
I need to
maana ana ulinzi unaomlinda na amekuja sasa, sijajua ni nani.
up.
Hebu tuangalie katika hatua inayofuata ambayo ni ya 9, wakati hatua ya 8 mimi naimaliza.
You love me more than her!
Shiganga Professional the Kiss Guy wa ukweli kabisa, msukuma wa kwanza aliingia mjini, bado anaendelea kukaribisha kuitazama hatua ya 9 ndiyo inayofuata. Twende sambamba na mimi.
Why did you call me?
Madam, you have to talk to me. Or else I could just talk to someone else about what I know.
Father!
Tomas!